Kuna watu wamewahi kupagawa na wengine wakakatisha uhai na wengine wakachukia swala zima la uhusiano. Lakini yote ni baada ya kupatwa na huzuni ya mahaba, kukataliwa kimapenzi na kufanyiwa unyama moyoni. Lakini kwa waathirika wa huzuni ya mahaba huwa sawa na waliopoteza wawapendao. Hupitia kipindi cha maombolezi sawa na wale waliokuwa kwenye msiba. Na wapo wanaohitimisha maombolezi hayo, lakini wengine huchukua muda mrefu kufikia hitimisho hilo. Tunakubaliana kuwa hakuna kipindi kigumu katika uhusiano kama kile unapoachwa ama kuachana na mwenzako. Kwani unaweza kuhisi kama dunia imefika mwisho hivi, hasa pale unapoumizwa na yule uliyempenda kwa moyo wako wote. Kwa kawaida moyo unapopenda kwa dhati huwa na kawaida kujisahau. Hicho ndicho kinatufanya tuumie zaidi. Haufikirii kwamba anaweza kukufanyia kitu kibaya. Unampa mapenzi kwa moyo wako wote. Lakini utambue kuwa unapopenda sana ndivyo utakavyoumia sana itakapotokea amekubadilikia. Na ndio maana siku zote unapopenda ni muhimu kubakisha sehemu kidogo katika moyo wako kwa matukio ya kuachwa, kuumizwa ama kukutana na usiyoyatarajia. Kwa mtu yeyote ambaye amewahi kupenda kwa dhati na baadaye akaja kuumizwa, atakuwa shahidi yangu kwamba hakuna kitu kinachoumiza moyo kama mapenzi. Kwani kuna baadhi ya watu huwa hawajali kuhusu mioyo ya wenzao. Anakufanyia jambo baya kwa makusudi bila kujua madhara atakayokusababishia. Wapo ambao kwa sababu ya kushindwa kuyahimili maumivu ya mapenzi hujikuta wakiyakatisha maisha yao bure tu. Wengine nao hujikuta wakipoteza kila kitu maishani, sababu ikiwa ni mapenzi. Unakuta mwingine hata kama alikuwa na kazi nzuri, inapotokea amekumbwa na dhoruba la mapenzi, hawezi tena kufanya kazi kwa ufanisi. Muda wote ni kulia, muda wote ni kutoa machozi, muda wote anahuzunika. Matokeo yake anashindwa kuendelea na kazi, lakini mwisho wa siku anaacha kazi kabisa. Wengine hujikuta wakiingia kwenye ulevi wa kupindukia, ikiwa ni juhudi za kujaribu kutafuta sehemu ya kupunguza machungu. Lakini matokeo yake wanazalisha matatizo mengine makubwa zaidi, na pengine mwisho wao unakuta ni mauti. Ni kweli mapenzi yanatesa, lakini inapotokea umeumizwa na mtu uliyempenda kwa moyo wako wote, haimaanishi kwamba huo ndio mwisho wa maisha yako. Unaweza kusimama tena na inawezekana kabisa. Kitu ambacho watu wengi huwa hawakikubali kirahisi ni ukweli kwamba mapenzi yanatesa. Wengine nao hujitahidi kuficha maumivu wakijidai kwamba ni jasiri na hawajaumia popote, na kujidai wanaendelea na maisha yao wakati moyoni mwao wanateketea. Lakini matokeo yake unalimbikiza tatizo ndani ya moyo wako ambalo litaendelea kukusumbua kwa muda mrefu, mpaka siku ambayo utakayotambua unahitaji kulishughulikia, utakuwa umeumia kwa kiasi kikubwa sana. Rafiki yangu, pale inapotokea kwamba mwenzako unayempenda ambaye mlikuwa na ndoto nyingi za pamoja, mlijadili na kupanga mambo mengi pamoja, amekutendea unyama moyoni, amevunja moyo wako na kukusababishia maumivu makali moyoni, kwanza jipatie muda wa kuwa peke yako kwa muda. Pale unapopata nafasi ya kuwa peke yako, zungumza na moyo wako. Kama unadhani kulia kunaweza kupunguza uchungu moyoni mwako, lia mpaka moyo wako utulie. Jiulize mara kadhaa kuhusu uzito wa kosa alilokufanyia. Jiulize mwenyewe, je, baada ya yote haya unahitaji kuendelea kwa naye ama huwezi tena kuendelea? Wanachokosea wengi, akishakumbwa na kimbunga cha mapenzi, badala ya kupata muda wa kutosha kuwa peke yake na kuuliza moyo wake, anaanza kuwasimulia marafiki au ndugu, eti akitaka wamshauri nini cha kufanya ili kuepuka janga la maumivu alionayo. Nataka nikushauri kitu rafiki yangu. Endapo moyo wako unakwambia kwamba japokuwa amekukosea lakini bado unampenda kwa dhati na unamhitaji.